Mitazamo ya kitafiti au mitazamo ya watu wanaotafuta dawa ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana uelewa wake, kila mtu ana jawabu lake, aidha kwenye taasisi au kwenye kampuni, vyote tutakavyoita, lakini kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Nakumbuka wakati niko na mzee wangu mmoja akiitwa Apele, aliwahi kunieleza mambo ambayo hadi sasa naamini ndio njia sahihi ya kuweza kuona namna gani unapata mafanikio kutokana na mtazamo huo. Lakini dhamira ni kufika Kariakoo. Atapita Selander Bridge, atapita Magomeni, atapita Kigogo, atapita Ilala. Kila mtu makusudio yake, dhamira yake ni kufika Kariakoo. Nani kawahi kufika? Katumia usafiri upi? Haya ni masuala mengine. Ukitizama mashine ya yenye uwezo wa kutizama kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu, utaamini maelezo ya TR Msigwa yana ukweli zaidi ya 100%. Ukichunguza kwa kina mwenendo wa damu ya mtu aliyopata bahati mbaya kupata maambukizi, utaamini kabisa mtazamo wa TR Msigwa una asilimia zaidi ya 100. Hebu tufuatane pamoja katika kukumbusha mtazamo wa TR Msigwa katika kutizama damu ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kwanza, jifunze kirusi ni nini. Pili, jifunze kuna aina ngapi ya virusi. Tatu, jiulize kuna aina ngapi ya mashine inayotizama virusi. Hizi nukta tatu ziweke au zipigie mstari, tusafiri pamoja katika mtazamo wa TR Msigwa. Wakati nikizungumza na Apele, mzee wangu, Mungu amweke mahala pema, aliniambia jifunze kutizama vyanzo vinaofanya mtu awe na maradhi. 3% au vyanzo vitatu ni muhimu au ni chimbuko muhimu kwa kuleta maradhi katika mwili wa mwanadamu, na msingi wake ni kuupoteza uhalisia wa mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaanza na kupata mkanda wa jeshi. Mtu huyu anaweza akaendelea kupata choo kwa tabu, wakati mwingine mingurumo inakuwa mingi tumboni, wakati mwingine hupata choo laini sana, wakati mwingine hupoteza uzito, wakati mwingine hugundulika na madonda ya tumbo au fungus kwenye tumbo. Taulo kubwa lile linapoteza uasilia wake, kwa maana linashambuliwa kiasi kwamba kila chakula hakikai, kinatoka. Huyu mtu anaweza akamwambukiza mtu, lakini ana 90% kutomwambukiza mtu. Dalili za namna hii. Lakini mtu wa namna hii vile vile mwili wake hupoteza kinga nyingi. Na mtu wa namna hii mwili huzalisha taarifa kuwa mtu wa namna hii amevamiwa na kitu fulani. Waingereza wanaita antibody. Sisi Waswahili tunasema taarifa iliyojitokeza kuwa mwili umevamiwa na kitu fulani. Hili ni jambo lipo. Kwa ufupi, Lakini tumtizame mtu wa pili au sababu ya pili. Mtu anaweza kaanza na pneumonia, akagundulika na TB, akawa anakohoa sana, mbavu zinabana, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, anachoka sana. Ikifika saa 10 anapata joto kali mithili ya homa. Wakati mwingine akimeza Panadol joto linapungua, anakohoa, anagundulika na TB. TB kwa aina nyingi, kuna TB ya tezi, kuna TB ya mifupa. Huko kote sitaki kuzungumzia. Nataka nikuoneshe tu namna gani mwili una tabia ya kuzalisha kinga. Na kwa sayansi ya wenzetu inasemekana kila kinapotokea kitu mwili hutengeneza kinga. Lakini mwanadamu Mungu alivyomuumba ni kama tuseme ni kitu fulani automatic, chochote kinachotokea kinatoa ufumbuzi wake. Mwili hutengeneza kinga kwa kila kinachovamia katika mwili. Mwili hupata taarifa na kutengeneza kinga zake. Hapa ndipo penye tatizo kubwa. Mtu wa namna hii anaweza akawa mumewe au mkewe si positive, lakini yeye akaonekana positive. Na neno positive ni lugha tu ya wenzetu Uingereza, lakini tafsiri yake ni ishara kama mwili wako umevamiwa na kitu. Yaani mwili umetengeneza kinga ambayo ilikuwa haipo, imekuja kutoa taarifa kama kwenye mwili kuna kitu ambacho si cha kawaida kinatafuna kinga. Tuchukulie hiyo hiyo sayansi ya wenzetu. Lakini safiri na mimi kwa umakini, nataka nikuoneshe namna gani mwili unaweza ukapoteza uasilia pasipo kuambukizwa na mtu yoyote. Na hili limethibitika katika watu wengi sana wamepata kulijua hili kutokana na wao kupata maambukizi, mwenza kutokuwa hana maambukizi, na akipima anakuwa yuko sawa sawa. Na si ile sayansi inayosema kuna baadhi ya cells zina sealed, kama vile wanavyosema Bahrain, kuna bahari mbili zinakutana lakini hazingiliani. Katika surati Rahmani imezungumza huko, hatuendi huko. Tunazungumzia tu mwili wa mwanadamu unavyoweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, na mtu mwingine mtu huyo akaonekana ni positive na mtu mwingine akaonekana ni negative. Hii ndo mada yangu ya leo. Tafsiri yake mtazamo wa watu tofauti tofauti katika kufanya tafiti au kujua kinachomdhuru mwanadamu ni kitu gani katika safari ya maisha. Hususan tunazungumzia virusi vinaoleta ukimwi. Mimi siamini kama ni virusi vinaoleta ukimwi, lakini kwa lugha iliyozoeleka naitumia virusi vinaoleta ukimwi. Hapa piga tena mstari. Ni alama 4 sasa nakwambia piga mstari. Twende, mtu wa namna hii akiwa na tatizo la pneumonia, baadaye akagundulika na TB, baadaye akagundulika ni positive. Mtu wa namna hii hawezi kumwambukiza mtu mwingine. Kwa nini hawezi kumwambukiza mtu mwingine wakati yeye ni positive? Tutaendelea kulifafanua kwa kina ili mpenzi msikilizaji uweze kufahamu dhamira yetu ni nini na nini kifanyike na tumefikia wapi. Kuna mtu anaanza na tatizo la tumbo, kuna mtu anaanza na tatizo la kifua na dalili zake, na kuna mtu anaanza na tatizo la kichwa. Wakati nikimsikiliza kwa makini mzee wangu Apele, mtu mwenye matatizo ya kichwa ni hatari zaidi sumu yake kumnasa mwingine na mtu yule kuwa na dalili tofauti na yule mtu kupoteza uasilia wake. Na nikaleta mfano kwenye maandishi niliyoandika, mtu anaokwenda shamba, mwenye tabia za kwenda shamba, mwenye tabia za kwenda shamba anaweza akaona mti haukuoteshwa na mti mwingine. Wataalamu wa miti anaweza akafanya mti ukazaa wakati ulikuwa haustahiki kuzaa. Hatuzungumzie huko.
Tunazungumzia mti ambaye wenyewe umeota kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wenyewe bila mtu yote kuotesha, lakini baada ya muda mti ule ukaota mti mwingine ndani yake, na mti ule ukazaa, yani ukakua imara na ukaua ule mti asili. Hapa ndo unapokwenda kuona kuwa waliotengeneza mashine ya kutizama kiwango cha mzigo kwenye damu si wajinga. Walitumia fursa vizuri ipasavyo na wamenufaika sana, na wameweza kuendelea kutizama kila mtu anayotaka kuchezea maslahi yayo, hatima yake huwa mbaya. Kwa nini? Itapogundulika kwenye damu kuna wingu zito au mzigo kwenye damu, hata kwenye hivi vipimo vinaotoka hizi nchi zetu ambazo tunaziona zimeendelea sana, inasema kopi. Damu imekopi utaratibu ambayo sio wenyewe, ule ndio unaitwa virusi. Kirusi ni kitu kinachokuja kuvuruga utaratibu uliokuwepo, na kwa lugha ya kirusi huwezi kupata dawa yake kwa lugha hiyo. Kinachofanyika ni kuja kuondoa utaratibu ulioingia katika sehemu sio stahiki na ukabaki utaratibu stahiki na maisha yakaendelea. Ndio maana rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, mwene wachu aliwahi kuniambia, kwa nini ikiwa chini ya 20 mashine haina uwezo wa kuona? Hili ndio jibu lake. Jibu lake tamamu ni hili. Dawa ina kazi inayofanya ni kuondoa lile wingu kwa kiasi kinachostahiki. Kwa mfano, labda wingu lilikuwa milioni 1 au lilikuwa thamani yake, yani mashine inatathmini ukubwa wa wingu lile kwenye damu labda ni 200,000. Wenzetu wanapima kila lita. Kwa mfano, ndani ya mwili wako mna lita 4 za damu, na kila lita ina kiwango fulani cha kiza, kwa maana ya wingu lile limevamia damu. Wanakupa dawa inaweza ikaisafisha ile damu, likaondoa ile damu kiasi kwamba mashine inakosa kutambua ndani ya damu ile kuna kitu kinaitwa kirusi au kinaitwa mzigo uliokuwa na ndani ya damu, na damu ikabakia kuwa safi, kwa maana mashine haina uwezo wa kuona mzigo wowote uliokuwa ndani ya damu. Kwa hiyo aliotengeneza mashine hii ya kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu, kwa lugha nyingine virusi, alitengeneza mashine yenye kutizama uhalisia wa damu na kisichokuwa uhalisia wa damu. Kisichokuwa uhalisia wa damu ndo kile kinachoitwa kirusi, kilichokuja kwa njia labda ya kuambukizwa au kwa njia ya kutoambukizwa, kikaifanya damu ikashindwa kwenda katika utaratibu wake na hatimaye ikakopi utaratibu ambao sio wake, mwili ukaanza kupoteza uasilia na maradhi yakaanza kuvamia, na hatimaye mtu kama hatakosa msaada atakuwa amepoteza maisha kwa kuitwa ana ukimwi. Ukimwi ni mwili umeshindwa kukabiliana na maradhi tofauti tofauti au magonjwa nyemelezi, mwili umekosa kinga madhubuti inayoweza kupambana na kile kilichoingia mwilini. Kilichoingia mwilini kikawa na nguvu zaidi, na hatimaye mtu yule akapoteza maisha au akapoteza swiha, akapoteza nguvu ya maisha yake, yani ya mwili wake, na hatimaye akawa mgonjwa na mwisho wa siku akapoteza uasilia wake wa kuishi duniani. Ninachotaka kusema, watu lazima wafahamu kwa kina, kila Mtanzania aweze kujua wingu linaokuja kuvuruga utaratibu wa maisha. Ndio maana mashine ya kiwango ina uwezo wa kutizama viral load machine, wanaita viral load machine, ina uwezo wa kutizama kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu. Test ile haiwezi kushuka, yani inafikia sehemu inasema haioni lile wingu lililokithiri kwenye ile damu, na mtu yule akawa hafifu na akashindwa kufanya kazi zake na hatimaye akapoteza uasilia. Nitaendelea kuifafanua hii kwa kina kesho kama Mungu atatuwezesha, Ili watu tuweze kugundua kwa kina na tuondoe hofu na tuone namna gani tunaweza kukabiliana na tatizo husika. Mimi kama TR MSIGWA ninachokifanya na nilichofanikiwa ni mambo makuu matatu. Leo naweza nikataja yote kiufupi kama nilivyotaja tabaka zote tatu kiufupi, lakini nitaendelea kuzifafanua kila ninapopata nafasi katika mazungumzo yangu ya Sema Mtanzania, katika kipindi cha Sema Mtanzania au Jitambue na TR MSIGWA, katika kujikagua katika safari ya afya yako. Na inapelekea tujaribu kuwatafuta hata watu tuone namna gani tunaweza kuona tunabadilisha lile wingu, na wenzetu wamekosea wapi au wameghafilika vipi, sisi tumefanikia wapi. Wakati unausaidia mwili ili uweze kuondokana na wingu lililokithiri ndani ya damu na linalofanya damu ishindwe kuwa na uhalisia wake au kinga zishindwe kufanya kazi kwa umakini, ni mambo makuu matatu. Moja ni kutengeneza dawa yenye uwezo wa kwenda kuzalisha mfumo wa uzalishaji damu kwa wingi na kwa kasi, kuifanya ile damu na kinachoifanya iwe damu kiimarike ili kiweze kukabiliana na lile wingu lililojitokeza katika mwili wa mwanadamu. Kwa maana hiyo tumeweza kutengeneza kinga yenye uwezo wa kufanya mwili wa mwanadamu uendelee kuimarika. Ndiyo maana wakati tunakusanya maoni unamsikia mtu anakuambia nilikuwa sina nguvu, sasa nina nguvu. Nilikuwa siwezi kufanya hivi, sasa naweza kufanya hivi. Ili mbegu ya mama na baba ziweze kupata mtoto, kunakuwa na cells fulani ambayo inaifanya kile kitu, ile mbegu iweze kubadilika kila hatua, kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine, na hatimaye siku 40 kitu fulani kinajengeka, siku 40 kitu fulani kinajengeka, siku 40 kitu fulani kinajengeka. Hatimaye sura ya binadamu inakuwepo, hatimaye mwanadamu anaanza kucheza, hatimaye mwanadamu anakamilika, na akikamilika anaweza kutoka duniani na akaanza maisha. 4A9 inakwenda kuimarisha mfumo ule wa kinga na kufanya damu iendelee kuzaliana kwa kasi na kwa nguvu na kuweza kuondoa matatizo mengine ambayo yanafanya mwili ushindwe kufanya kazi yake vizuri. Hili la kwanza sisi tumefanikiwa. Lakini la pili ambalo tulilofanikiwa ni kuweza kushusha. Wakati tunapandisha mfumo wa kinga na kuifanya damu iwe nyepesi, tunaondoa wingu liliokuwa ndani ya damu. Wingu liliokuwa ndani ya damu linaoifanya damu ionekane imebeba mzigo labda kilo 5, kwa maana labda tuchukulie mfano virus 100,000 au 200,000. Mashine inapokwenda kuangalia inagundua virus imekuwa labda 70,000, imekuwa labda 40,000, hatimaye haionekani. Tumeweza kuikosha damu kwa kutumia dawa ambayo tulitengeneza, inaifanya damu iondokane na lile wingu zito katika damu ile, au ule uzito au ule ujio uliokuja, au kukopi kulipokopiwa na damu ile, ile athari iliyokopiwa na damu ile katika mwili wa mwanadamu, na damu ile ibakie salama. Hili tumefanikiwa zaidi ya 100%. Na niliwahi kusema na niseme tena kabla sijaendelea na uchambuzi wangu, kama kuna mtu anadai tulimpa dawa virusi wakaongezeka, wakati wote saa yote naomba tukutane naye au atuthibitishie kwa maelezo ya vipimo vya kimaabara kuliko maneno ya ukasuku ukasuku. Hapana, atupe vielelezo, kwa sababu mambo haya huwezi kuyajua bila vielelezo. Kingine tunakaribia kukamilisha kwa watu kwenye damu tofauti tofauti ni kuifanya mwili upoteze kumbukumbu, taarifa Kwa lugha nyingine inaitwa nini? Antibody. Ipoteze ile taarifa kuwa mtu huyu alikuwa positive. Na hii ndio inawaathiri watu wengi sana. Na kama tungeendelea kupanua wigo wa fikra, tungeendelea kukubali kuletewa vipimo vinaotoka katika mataifa mengine. Kama tungethamini elimu zetu, tukaboresha elimu zetu, tukategemea wasomi wetu wa ndani kwa kutengeneza vipimo vyetu wenyewe na kuvithamini bila propaganda za kimagharibi za kutupa asili yetu, tuthamini asili yao, tuone wao ndio waliosoma, sisi hatukusoma, tuone wao ndio wanaijua, sisi hatujui, hatuna tunachojua, tunaendelea kuwa watumwa, na ndio maana tunashindwa kutatua matatizo yanayotukabili kwa sababu ya kupenda kuiga vitu visiokuwa vyetu. Leo hata ukigundua kitu cha maana huwezi kupata tija, kwa sababu asilimia kubwa ya baadhi ya Waafrika wanaamini kuwa sisi hatuna tunachojua, wenzetu ndio wanaijua. Hii ndio inaigharimu Afrika kuwa bado iko tegemezi. Nukta yangu ya leo nilikuwa nataka kuwafahamisha wagonjwa wengi waliopata bahati mbaya wakatambulika wao ni positive, wasiwe na hofu sana, hata kama mitazamo ya watu ni tofauti na watu hawaamini Waafrika wenzao. Lakini mimi kama TR Msigwa nimefanikiwa katika asilimia zaidi ya 100 katika nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza ambayo nimefanikiwa zaidi ya asilimia 100 ni kutengeneza dawa inayotambulika kama 4A9 yenye uwezo wa kuendelea kufanya kinga zizaliane kwa wingi na kuifanya damu iwe imara ili kuimarisha mfumo wa kinga na kupunguza matatizo yanayotafuna kinga. Hii namba moja. Lakini namba mbili ni kutengeneza dawa yenye uwezo wa kuifanya damu irudi kwenye asili yake. Ndio maana mtu mwenye tatizo la wingu zito ya damu kuwa nyeusi na kuwa nyepesi kiasi kwamba mwili wake unakuwa ni rahisi kushambuliwa na maradhi kila mara, tunamshauri namna gani ya kutumia vitu vinne kuongeza kiwango cha damu huku akitumia msaada wa 4A9 na kuisafisha ile damu kutoka katika kiza kilichokuwepo na mwili uende kuendelea kupokea cells mpya zenye uwezo mzuri wa kukabiliana na maradhi nyemelezi. Ndio maana tuna watu wametumia dozi mbili, wamekaa miaka mitatu, hawatumii tena ARV na wako vizuri, na halipingwi hili na mtu yoyote. Kuna watu wanatumia 4A9 hawatumii kabisa ARV na wako vizuri sana bila shaka yoyote. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini la tatu, tunakwenda kupata ushindi nao zaidi ya 100% au 100%, hasa 100% tunakwenda kukamilisha namna gani tunaupoteza ule mstari unaotambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake tunakwenda kuondoa ile memory au ile kumbukumbu iliyokuja ndani ya damu au kuzifuta zile antibody zinazotambulisha mtu huyu amevamiwa na kitu fulani. Hili ndio bado tunakwenda nalo kwa asilimia chache, tunaweza kufanikiwa kumaliza kama tulivyofanikiwa haya mambo mawili muhimu. Na hili kama utakuwa ni mtundu wa kusoma vipimo. Nilieleza katika kipindi nimejipima mwenyewe HIV kwa vipimo hivi ambavyo leo watu wengine wanasema ni vya HIV, wengine wanasema vinaweza vikakupa positive hata kama una maradhi mengine. Lakini cha kushangaza kimeandikwa HIV. Sasa unashindwa kuelewa tatizo nini. Lakini kama utakuwa unanisikiliza kwa makini na unanifuatilia kwa makini, utakubaliana na TR Msigwa kuwa mwili unapozalisha antibody, tungekuwa ni wabunifu na tunapeana, tunawezeshana kutanua wigo wa tafiti, tungeweza kugundua vipimo vyetu wenyewe vinaothibitisha kile kinachotusibu kuliko kutegemea vipimo vinaotoka nje ya bara la Afrika.
Na kulifanya Afrika kama dampo au soko mahiri kwa kutumia migongo ya baadhi ya Waafrika ambao wao wanaamini wenzetu ndio walioelimika zaidi kuliko sisi. Tuna kila sababu ya msingi ya kujithamini wenyewe, kujiheshimu wenyewe na kutengeneza njia zetu wenyewe, ndio tutakuwa salama. Kama hatukujiheshimu, hatukujiamini, hatukujithamini, hatutokuwa salama, kwa sababu vitu vingi vitaendelea kutoka nje ya mipaka yetu na hatujui dhamira ya yule mtu kutengeneza kitu kile kwa niaba ya bara la Afrika. Kwa bara la Afrika kuna kila sababu ya msingi ya kubadilisha mitazamo ili kuweza kutoka hapa tulipo tuende mbele zaidi. Ndiyo maana mimi kama TR Msigwa kwa awamu hizi mbili ambazo najivunia na namshukuru Mungu kuniwezesha kuzikamilisha ipasavyo, nitaposema tumefanikiwa kuondoa virusi, tutakuwa hatuna shaka hata kidogo. Hata kama marafiki zangu wananitumia video za watu ambao waliwahi kutengeneza dawa za HIV wakauawa, na wengine wanataka kutengeneza dawa hizo wanauawa na makampuni makubwa, lakini si tunaamini tunalindwa na Mungu, na Mungu ndiyo anayetupeleka katika njia hii ambayo tunakwenda na matumaini makubwa kwa Mungu atatuhifadhi. Nilichotaka kuambia marafiki zangu, jamaa zangu na watu ambao wanafuatilia sana channel YouTube yetu kuwa tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kuimarisha mfumo wa kinga, na kinga zinavyoimarika ndiyo matatizo mengi yanapata jawabu. Ndiyo maana tunaonesha kuna ukurasa wetu wa Facebook namna gani tunakusanya maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti na wanaeleza maelezo tofauti tofauti baada ya kutumia dawa ya 4A9 kutokana na madhila waliokuwa wakiyapata. Hii ni hatua ya kujivunia. Lakini hatua ya pili ni kuonesha namna gani tumekuwa msaada mkubwa kwa wale watu ambao walikata tamaa na wakaamua kutumia dawa aina nyingine. Leo 4A9 imekuwa inawasaidia watu wengi ambao wanaotumia na wanaopata infection ya kutumia zile dawa ambazo tunaamini zimetengenezwa na wasomi, tunaamini ni dawa za kisasa. Hata baadhi ya wenye mamlaka hutumia mamlaka yao kuzipigia debe dawa ambazo hazina uwezo wowote katika mwili wa mwanadamu na zinaleta madhara makubwa mno. Huwezi kutengeneza dawa ambayo yenyewe inakuwa kinga badala ya kinga asili. Hapa ndipo wenzetu walipoghafilika, na ndiyo maana sisi tunazidi kuwapiga bao hata kama hatujatangaza kwa kiasi kikubwa. Bado tunazidi kuwapiga bao, na naamini wiki inayofuata tutaanza kutangaza kimataifa kwa watu wengi zaidi ili waweze kuona nguvu na uwezo wa 4A9. Endelea kunifuatilia. Naanza sasa kueleza nguvu ya dawa ya 4A9 na kazi zake katika mwili, hasa kwenye tabaka tatu za maradhi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kesho Mungu akinijalia, nitaeleza madhara ya kutumia msaada mwingine wa dawa yenye chemical yenye nguvu katika mwili ambao unaoshambuliwa na ukosefu wa kinga na damu yake kupoteza mwelekeo. Madhara yake ni nini na muda gani damu ile inashindwa kushikika na mtu anapoteza maisha wakati akitumia dawa inayosadikika kuwa ni ya kitaalamu na yenye uwezo mkubwa. Mungu akipenda, kesho usikose kushirikiana nami saa 8 hadi 8:30 au 8:30 hadi 9 kufuatilia kwa kina, na tutakuwa live Facebook na mitandao mingine ya kijamii ili watu waweze kuona tija ya kile tulichokitengeneza na madhara ya vile tunaoletewa na wenzetu kutoka nje ya mipaka yetu. Mungu mbariki TR Msigwa, Mungu ibariki Afrika.